Binti mmoja aliyefahamika kwa jina la Sofia Barabara, mkazi wa kijiji cha Kayenze, kata ya Nyamilolelwa, halmashauri ya wilaya Geita mkoani Geita, amemwaga machozi mbele ya mkuu wa mkoa wa Geita wakati akiwasilisha kero yake juu ya mamake mzazi kunyang'anywa eneo na kujenga shule bila kulipa fidia na kupelekea mama yao kukosa eneo la kuishi. Akiwasilisha kero hiyo mbele ya mkutano mkuu uliokuwa umeandaliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita kwa ajili ya kusikiliza na kutatua kero za wananchi, huku akimwomba mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela kutoa uamuzi ili wazazi wake waweze kupata haki yao. Mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri hiyo pamoja na mkuu wa idara kuhakikisha wanalifanyia kazi changamoto hiyo ambayo kwa taarifa za awali zilizotolewa na kaimu afisa maendeleo ya ardhi wilaya ya Geita amethibitisha eneo hilo kuporwa bila familia kulipwa fidia. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Wanasaragula oye! Mimi kwa majina naitwa Sofia Barabara, ni mzaliwa hapa Kayenze. Mimi na hoja moja tu. Mimi mama yangu nanyanyasika sana sana tena sana, mama yangu anahangaika. Tuko watoto wawili tumbo la baba. Eneo letu lilichukuliwa shule, mama yangu hana pa kuishi. Eneo letu lilichukuliwa na shule ya kulipwa, hata 50 hatujapewa chochote. Tunazidi kuhangaika na sisi tumeshakuwa tunataka pa kwetu tukae. Tukichukua wanakijiji, miaka zimepita, mimi
Haya, hilo shamba, hilo eneo lilichukuliwa mwaka gani?
ndio ilichukua na siku nyingi.
Mwaka gani?
Sasa mwaka nimeshausahau, nilikuwa mimi sijasoma.
Haya, shule gani walilichukua eneo?
Hiyo shule hapo hapo kuna kaburi mbili, ya baba yangu na ya mdogo wangu.
Hapa. Na hawakulipa fidia.
Naombeni.
Haya, tutapata maelezo.
Uongozi uliokuwepo unathibitisha kweli pale pana makaburi ya wazazi wake, lakini yale makaburi yapo kutokana na kwamba walikuwa wakazi wa pale, lakini eneo baada ya wazazi kufariki walikuwa kama wamelitelekeza.
Haiwezekani hela ya watu lazima ilipwe, hamwezi kuteka hela za watu hivi.
Mheshimiwa, nilikuwa naendelea ili kwa nini ushauri wa kibusara.
Wa kitaalamu, Ndio.
Kwa kuwa pale kweli inathibitika kuna malalo ya wazazi wa ile familia, nilikuwa na shauri kwenye serikali ya kijiji, kwa kuwa tuna lile eneo ambalo tulipewa na TF, tuliachiwa na serikali kulipangia, kihekima wangekata sehemu wakamweka huyu mama na yale makaburi yakafanyiwa utaratibu wa kuhamishwa na kupelekwa kwenye lile eneo, kwa sababu yapo ndani ya
Saraguro oye. Haya, sasa hili iko hivi, nitoe maelekezo ya jumla. Kwanza ni dhambi kumchukulia mwananchi eneo lake mkalifanya kuwa ni eneo la umma. Sisi tunaelewana eh? Yaani ni dhambi kwa sababu ile ardhi ungekuwa umechukuliwa wewe, ungekubali? Hakuna mtu angekubali. Hata kama wewe mtoto wako asomi anasoma, lakini jambo ambalo ni dhambi. Sasa naelekeza mkurugenzi wa halmashauri na mtaalamu kwa ushirikiano na viongozi wa vijiji, la kwanza mwandike kutambua kwamba shule ilipo pale ni eneo la mtu na hamjalipa fidia. La kwanza hili. La pili, mwandike mapendekezo aidha ya kumlipa fidia, ya kumpa fedha, au ya kumlipa fidia ya kumpa eneo mbadala, na mlipendekeze eneo hilo linapatikana wapi, na jambo hili tulifanye kipindi hiki ambacho tuko nacho. Natarajia mwenyekiti wa kijiji mtafanya hivyo mapema, ikiwezekana wiki ijayo itishe kikao chako, kaeni mtambue uwepo wa ile familia, mtambue ekari walizokuwa wanazimiliki, mtambue mkoa kuwalipa fidia, mlilitoa eneo mkajenga shule, kuna makaburi ya hilo familia, mkubaliane ekari 50 zinastahili kulipa fidia aidha kwa fedha au kwa njia ya kulipa ardhi. Mpelekeni mkurugenzi ili mchakato wa kufanya jambo hilo tuweze kulifanya haraka.